Kutokana na taarifa iliyotolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, katika kikao kilichofanyika tarehe 20 na kuwataka bodaboda ambao wanazunguka maeneo ya Michenzani kuhakikisha wanaondoka katika maeneo hayo na kufanya harakati zao maeneo ya maduka mapya Darajani. Kufuatia kwa taarifa hiyo, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Braza Zanzibar Hamadi Juma amezungumza na wanachama wa jumuiya hiyo na kuwataka kuendelea kuwa watulivu na wavumilivu, kwani jitihada zinaendelea kufanyika kwa lengo la kupata suluhisho la changamoto iliyokuwepo.
Tolewa, si ndio? Sisi tumeenda katika sehemu zote ambazo mlizotutuma kufuatilia swala hili. Sehemu ya kwanza tumeenda manispaa, labda sababu ingekuwa labda tulipi au kuna changamoto nyingine. Lakini tumefika manispaa, tumeonana na mkuu wa parking, tumeonana na mkuu wa mapato ya manispaa. Majibu mafupi aliyotupa kwamba swala hili wao wamepewa agizo kama sisi tulivyofanyaje, tulivyopewa tutoke. Ina maana hakukuwa na maswali aina yoyote. Tukarudi kwa mkuu wa parking, tukamuuliza sasa, mkuu wa parking, inakuwaje kama ili agizo la majumba Michenzani yote, lakini ili gari linakaa tobo la pili tu, hao wengine wanafanya kazi zao? Mkuu wa maegesho akasema kwamba huo ni udhaifu wa askari tu, ili zoezi ni kwa vijiwe vyote. Kwa askari wameamua kuliweka gari lao hapo, sisi tusipate hata japo kuiba. Ili jibu hili limetoka wapi? Kwa mkuu wa parking. Maana zoezi hili msifikiri labda kwa sababu gari limekaa hapo basi ni tobo la pili tu peke yake, hapana. Ili zoezi kwa vijiwe vyote. Kwa tobo la pili tumeonekana tupo wingi, ndio maana akatuwekea hilo gari. Ambalo tumeuliza sie, inakuwaje sasa sie tushakubali kuondoka hapo, tumeficha pikipiki zetu nyuma, tunaibia ibia, lakini imekuja taarifa kwamba mkurugenzi kasema tufanyaje huko nyuma, tutoke. Tukamuuliza swala hili inakuwaje? Sisi tumeshaficha pikipiki zetu nyuma, tunatoka tunabeba mizigo yetu kichwani, tunachukua abiria wetu tunapeleka, na huko nako mnatufukuza, inakuwaje? Mkuu wa parking kwa kauli aliojibu kwa pamoja, tulikuwa viongozi wote hapa, akasema kwamba hakutoa agizo hilo mkurugenzi kwamba huko nyuma tufanyaje, tutoke, isipokuwa kuna maneno maneno. Lakini swala zima sasa majibu yake yapo hivi kwamba ili swala tunatakiwa tuendelee kuwa na subira mpaka Jumatatu ikifika, kwa maneno ya mkuu wa parking. Ikishafika Jumatatu sasa tutajua kwamba ile zoezi ni serious au lilikuwa la muda, ikishafika siku ya Jumatatu. Lakini pia kuna juhudi ambazo zinaendelea kufanywa na naibu katibu, ambao tulikaa kikao pamoja na mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani alitupa namba za mtu ambaye atatukutanisha sisi na rais kutoa malalamiko yetu, na mheshimiwa naibu alipiga zile namba, na yule mama akatwambia leo tumpigie atupe ratiba kwa ajili ya kwenda kuonana naye, tuongee na rais, tutoe malalamiko yetu. Kama ikiwa tumefukuzwa moja kwa moja, basi yeye kwa majibu au kuturudisha katika eneo letu. Maana hilo zoezi tayari tushalifanya, katibu namba kashapiga, na leo tunasubiria majibu, muda gani na saa ngapi tunaenda kukutana na huyo mtu wa kutuunganisha na rais moja kwa moja, au aidha mheshimiwa makamu wa rais.
Naye naibu katibu mkuu na msemaji wa jumuiya ya bodaboda Zanzibar ameomba wanachama kufuata agizo lililotolewa na serikali kwa kutii na kufuata taratibu zote walizopangiwa.
Dhamira ya kituo hichi, dhamira ya mkutano huu ni kwamba kwanza kuja kuambia wanachama jinsi ya tamko la serikali na ufuatiliaji wa viongozi katika kufuatilia hili swala. La pili ni kuwaomba wanachama kwamba wawe watulivu, wawe wasikivu, watii sheria za serikali, wafuate taratibu zote ambazo zimepangwa, kwa sababu sisi tumo katika kufuatilia hili na tunategemea kwamba Mheshimiwa Rais ni msikivu na ni mlezi na ndiye ambaye amerasimisha hii bodaboda, na anajua kwamba sisi vijana wake hatuna kazi, na ndio maana katika ajira zake 3,000 zile na sisi tumo. Kwa hiyo dhamira kubwa ni kwamba anakuja kupatiwa wanachama mapato na matumizi ya kipindi chote ambacho uongozi uliokuwepo.
Wakitoa malalamiko yao, waendeshaji wa bodaboda wa kituo hicho wameomba serikali kusimamia suala hilo, kwani inawafanya wanapitia hali ngumu katika harakati zao.
Kauli ya waziri nilipokea kwa mshtuko kidogo, kwa sababu ilinipa wakati mmoja mgumu sana, na naiomba serikali yangu, najua rais wangu anapenda vijana na alituahidi katika kampeni zake, akamwambia ataturasimisha katika hii ajira, na ile zoezi akafanya hili.
Sikubaliani nayo 90% kama hii waziri kaniletea. Binadamu anawezekana ikawa kakaa kasahau kama huyu nimpe amri hivi, ni binadamu na ni nyonge. Mimi nahitaji kuishi kwa kazi hii kwa sababu siwezi kwenda kuiba. Nimeondoka katika matokeo yale nikataka kujiajiri kama rais wangu alivyoniambia. Ninafanya hii kazi na usajili wangu unanionyesha nikae Tobo la Pili, kikoti nimelipia beji kila kitu kwa Tobo la Pili. Sasa ukiniambia nikakae darajani, inastahiki nivue vikoti na beji zote nivue ili niende kwenye matokeo ambayo kwa mimi mwenyewe siyapendi. Kwa hiyo namuomba rais kwa hili alitizame tena kwa mara ya pili, kwa sababu yeye ndiye mtendaji wa mwisho mwenye kauli hii. Kauli ya waziri kidogo inaniumiza. Takikana tukae ni darajani. Sasa darajani nikijiuliza, sijui nikapaki mbatata au nikauze tungule au vipi, ni jambo ambalo kwa uwezo wangu ni mdogo, kwa sababu nikizingatia kwa kila wale waliopo pale tu pale pahali ni badogo, na ambapo kuwa abiria wenyewe hapana. Na mimi nishazoea kupakia wale ambao kwa wanashuka, sio wanaopanda. Napakia wanaoshuka nikipeleka kwenye makazi yao, wa bandarini nikipeleka bandarini, wa sokoni mpeleke sokoni. Sasa huyo abiria akiniambia nikakae sokoni, anashuka gari mpaka akifika sokoni, huyo hapandi tena bodaboda, anakuwa safari yake yashafika.
Kwanza nipende kusema kauli ya Mheshimiwa Waziri kiupande wangu imenisikitisha. Na imenisikitisha kwa sababu kwanza ili jambo sie, yani labda alilala na kuamka akaamua tu bodaboda Tobo la Pili kesho siwatake wakae waende wakakae darajani. Sasa ukiangalia mazingira ya ruhusu kwenda kukaa darajani. Sasa darajani tunaenda kukaaje? Na darajani pale kuna maduka na kuna parking za magari. Leo tunaambiwa tukakae sie bodaboda pale, sie tumpakie nani? Unaona, si abiria wetu tunaotegemea ni hao wanaoshuka kwenye gari za daladala ambao sisi ndo tunawapakia, tunawapeleka darajani, wengine tunawapeleka bandarini, wengine tunawapeleka forodhani. Sasa leo hii unavyokuja unavyotuambia bodaboda watu Tobo la Pili hatuwataki, tuwapeleke darajani, kidogo inakuwa changamoto. Ili sisi tuweze kuhama Tobo la Pili, labda tuhamishwe na hizi daladala, kwa sababu sisi tuko hapa tunategemea daladala. Daladala zinaposhusha abiria, sisi wale abiria ndio tunawachukua tunawapeleka sehemu nyingine. Na jambo kama labda alikuwa halijulikani, kila kijiwe kina abiria wake ambao wanawategemea. Sisi tunategemea abiria ambao wanashuka kwenye daladala, wenzetu darajani nao wanategemea abiria ambao labda wale wanaenda zao sokoni, na bodaboda bandarini nao wenzetu abiria wao ni wale ambao wanatoka mle kwenye boti. Sasa leo hii mimi nikakae darajani nitampakia abiria wapi? Na huyo anashuka hapa atapakiwa na nani? Kikweli imeniumiza, na ukizingatia msimu huu unaokuja ni msimu wa sikukuu, mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo leo siku ya nne sisi hatujafanya kazi. Wengine onda zetu za mikopo, wengine wanaonda za mikataba, wengine wana wagonjwa mahospitalini. Unaona, tunasomesha kupitia hii kazi ambayo unaiona labda shilingi 1000.